Sina maneno mengi. Kazi ya mazingira ni kutunza na kuyalinda mazingira. Kwa hiyo kubwa ni kushukuru sana mstahiki Meya pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kunikaribisha kushiriki katika tukio hili la kuzindua tunaita msitu wa jiji la Dodoma, ikiwa ni mwitikio wa maelekezo ya serikali kupitia makamu wa rais ambayo aliyatoa mwaka 2017 ya kutaka Dodoma iwe ya kijani kupitia kampeni ya Kijanisha Dodoma. Kwa hiyo niwapongeze sana Dodoma kwa kufanyia kazi maelekezo ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, lakini kubwa kwa kuonyesha kwa vitendo kwamba tunao wajibu wa kulinda na kuhifadhi mazingira yetu. Kwa hiyo kwenye hili mstahiki nikupongeze sana kwa sababu pia umetupatia ekari 10. Kuna mwingine angesema kwa nini nisigawe viwanja hapa? Hapa ungepata fedha kiasi gani? Ungepata fedha nyingi sana. Lakini kwa sababu Dodoma mmeona hakuna maendeleo endelevu bila kutunza na kuhifadhi mazingira yetu. Kwa hiyo umeangalia maisha ya vizazi vijavyo, kwa sababu viwanja tungefanya hapa, tungejenga mkapata hela, mngejenga madarasa, labda mngenunua madawati, lakini mlichokifanya ni uwekezaji kwa ajili ya vizazi vya sasa na vijavyo. Kwa hili niwapongeze sana Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri ya kulinda na kuhifadhi mazingira yetu. Lakini uzuri mwingine ni wenzetu hawa wa WWF, kwa sababu wao pia wameweza kutimu up na Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Kama Dodoma isingetoa eneo, msidhani kama mradi huu ungeweza kutekelezwa. Lakini TFS tunawashukuru pamoja na ofisi ya makamu wa rais ambao pia mmewezesha kutoa technical support ikiwemo miche. Kwa hiyo mradi huu ambao tunauzindua leo ni kielelezo tosha kwamba bado tunaweza tukafanya shughuli zetu za kiuchumi na kijamii, lakini bado tunaweza kuonyesha kwa vitendo kwamba tunaweza kuhifadhi mazingira yetu kwa kupanda miti, na nimefurahi kusikia kwamba hapa tumeweza kupata ekari 10 na miche zaidi ya 4,000 imepandwa. Kwa hiyo kwenye hili niwapongeze sana Halmashauri ya Jiji la Dodoma, WWF, TFS pamoja na Vodacom Foundation na ofisi ya makamu wa rais na Halmashauri ya Jiji la Dodoma ambao umewezesha kufanyika kwa mradi huu. Kwenye suala la uhifadhi na utunzaji wa mazingira, sitakuwa na msalia mtume kwa mtu yoyote ambaye hatatimiza wajibu wake wa kuhakikisha tunahifadhi na kutunza mazingira. Jambo la kwanza ambalo serikali imeelekeza, na hili limo pia katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, halmashauri zinatakiwa kupanda miti isiyopungua 1,500,000 kwa mwaka. Kila mwaka miti isiyopungua 1,500,000. Na haya ndiyo maelekezo yangu kwa maafisa mazingira wa mkoa kuzisimamia halmashauri zilizo katika mikoa yao kuhakikisha angalau miti 1,500,000 inapandwa kila mwaka ili tuweze kuhifadhi mazingira yetu yaweze kututunza kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Lakini isiishie tu kupanda miti kama Dodoma walivyotuambia, miti imekuwa kwa asilimia 88. Kwa hiyo kila mwaka, na mimi nikienda katika mkoa, moja ya taarifa ambayo nataka kuipata, mmepanda miti mingapi katika kila halmashauri, mingapi imeota. Na Dodoma wanafanya vizuri. Kama halmashauri ya Dodoma imeweza kutunga kanuni ndogo, sheria ndogo za kusema kila kiwanja miti isiyopungua 5. Maana yake inawezekana kwa halmashauri nyingine. Of course, halmashauri zile ambazo ni za mijini zinaweza zikaiga pia mfano wa Dodoma. Hapa Dodoma wametuonyesha msitu wa jiji. Mimi nataka kutoa maelekezo. Nataka kuona msitu wa kata. Tutakaa tupange, inaweza isiwe ekari 10, lakini kila kata ku-identify, kubainisha eneo la wazi ambalo angalau ekari 2, lakini nitakaa na wataalamu wanishauri, kwa sababu lazima nitoe angalau eka 2. Tunataka kuona msitu wa kata katika kila halmashauri. Lakini pia tuendelee kutoa elimu kwa wananchi, kwa sababu wananchi wana changamoto nyingine.
Kukiwa na msitu wanakuambia ni vichaka vya majambazi. Hapana, msitu unatakiwa kubaki kuwa msitu. Mstahiki Meya amesema, WWF amesema, afisa mazingira wa mkoa amesema. Lazima tupate pa kupumulia. Joto limekuwa kubwa kwa sababu hakuna pa kupumulia. Miti au misitu ndiyo itawetusaidia kupumulia. Kwa hiyo maelekezo yangu mengine ni kuwaomba pia taasisi binafsi na mashirika sio ya serikali kushirikiana na halmashauri katika kuhakikisha tunapanda miti hiyo milioni 1.5 kila mwaka katika kila halmashauri. Lakini pia ninapanga kukutana na TANROADS na TARURA kuhakikisha pia katika maeneo ya hifadhi ya barabara na wenyewe wahakikishe pia wanawezesha halmashauri kupanda miti.
Tunafarijika sana, si kwa sababu wewe ni bingwa wa mambo ya misitu, mazingira, lakini tunajivunia kwamba una utashi wa kutenda kitu ambacho Mheshimiwa Rais amekuamini nacho. Hongera sana. Mimi nitoe machache sana kuhusu kampeni hizi. Tangu tumeanza kupanda miti, hasa sisi tuliowahenga, kama kweli tungekuwa na dhana iliyo sahihi, Tanzania ingekuwa hatuna mahali hata pa kupita, kwa sababu ingekuwa ni pori, ingekuwa msitu mkubwa. Lakini pengine muda umefika kubadili dhana kutoka kupanda miti hadi kustawisha miti. Hii ikiwa ni dhana, tunaona kwamba itakuwa na mafanikio makubwa sana. Lakini pili, dhana hiyo hiyo ni vizuri tukaibadili. Tunafurahi kwamba leo sio siku ya tukio, leo sio siku ya uhuru, sio siku ya muungano, sio siku ya mazingira duniani. Imejitokeza tu siku ambapo nafasi imepatikana. Nafikiri tukifanya hivi tunakuwa na matokeo makubwa sana. Halmashauri ya Jiji la Dodoma kama jinsi ilivyo inaweza ikawa ni mdau mkubwa sana wa miradi kama hii. Ipo dhana kwamba mabadiliko tabia nchi inaathiri zaidi maeneo ya vijijini, lakini kumbe maeneo yanayopata athari kubwa sana kuliko pengine ni maeneo ya mijini. Tunahitaji mapafu ya miji yetu kupumulia. Tunahitaji maeneo ambapo tunaweza tukapata uoto wa kijani tukauona. Mimi nishukuru sana wadau mbalimbali ambao wamejitokeza, lakini zaidi hasa tunapohusisha wanafunzi. Niwaombe Vodacom, WWF pamoja na wakala wa misitu, hebu tuwageukie watoto wetu walio mashuleni. Nitafurahi sana kama mtapokea ombi langu la kuanzisha mashindano ya upandaji miti katika shule zetu. Inaweza kuwa zikawa shule chache, lakini kidogo. Hatusemi zawadi zitakuwa katika mtindo wa fedha, hata ikiwa barua ya pongezi tutashukuru, lakini tukizielekea shule zetu nafikiri tutakuwa na tija zaidi. Niwashukuru katika hilo. Mheshimiwa Waziri, mimi rai yangu ni kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari sasa hivi idadi yao kubwa sana. Laiti na wenyewe tungewagawia eka yao hapa na kuwaambia kwamba katika hafla zingine za mazingira tunapenda tuwakumbushe kwamba hata ninyi ni wadau wa mazingira. Kwa hiyo hapa Mfinanga, uhakikishe unawagawia eka moja na wao, vinginevyo wasije kwenye hafla zetu, wagawie eka zao ili hapa msitu, sehemu ya msitu inakuwa kwa waandishi wa habari. Hatutaki mwandike tu, mwandike tu na ninyi sasa mkijua iki. Kwa hayo machache ni kushukuru sana tena kwa mara nyingine kukupongeza, na tunaamini Dodoma tutafaidi na uwepo wako kama waziri usikae mazingira. Asanteni sana.
Sisi kama magereza na majeshi na sehemu zingine kama ofisi ya waziri mkuu na kule pia mji wa serikali, lakini hapa tulipo ndipo tulipoamua baada ya kukubaliana na wadau wetu kwamba iwe ni sehemu ya kielelezo cha juhudi zetu za kusaidia serikali katika kupanda miti nchini Tanzania. Eneo hili la Medeli lina takriban eka 10 hivi na tumepanda miche isiyopungua 4,000 na inaendelea vizuri. Kadiri ya tathmini ya wataalamu kutoka TFS, miche imepona takriban asilimia 90 hivi, ni 88, kwa hiyo ni kama 90 hivi.
Na kwa sababu tunataka uoto wa asili hapa uweze kurejea kwa haraka, zile sehemu ambazo miche imekufa tutakwenda kuirudishia ili kwa kipindi kifupi eneo hili kuwepo na msitu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna changamoto kadhaa katika juhudi za upandaji miti hapa jijini Dodoma, ikiwemo hapa Medeli tulipo, ikiwemo uchomaji wa moto, lakini pia uchungaji holela wa mifugo. Katika mradi huu tumeweka juhudi za makusudi kabisa kupambana na changamoto hizo, ikiwemo kuliwekea uzio hili eneo. Tutaliwekea uzio ili tuhakikishe kwamba juhudi tunazoziweka hapa zinaleta tija kwa kipindi cha muda mfupi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu tulianza mwaka jana na mwaka jana mwezi wa pili tulikuwa hapa pia kwa ajili ya kuzindua rasmi juhudi zetu, lakini tulikaa pamoja na wadau ikiwemo Vodacom, tukaona juhudi zetu tuzipeleke pia, tuziongezee, tupeleke mahali pengine nchini Tanzania, na tukakubaliana kuunga mkono juhudi za TFS katika kuendeleza uhifadhi wa misitu ya asili kule Vikindu, Pugu Kazimzumbwi, Mkuranga na Kisarawe. Tunajua ile misitu ni mapafu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaunga juhudi za serikali kupitia TFS kuhakikisha kwamba ile misitu inatimiza lengo lake la kufanya kazi kama mapafu ya jijini Dar es Salaam, lakini pia kwa ajili ya kurejesha uoto wa asili wa mazingira yale, kisaidia jamii inayoizunguka lakini na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, WWF Tanzania inafanya kazi kwa karibu sana na ofisi ya makamu wa rais. Mpaka sasa hivi tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba post 2020 Global Biodiversity Framework statement ya Tanzania inakamilika ili na sisi tuwe sehemu ya Jumuiya ya Umoja wa Mataifa tunavyo address biodiversity challenges. Lakini pia tunashirikiana na ofisi ya makamu wa rais kuandaa mipango mikakati, Blue Economy Strategy pamoja na Green Economy Strategies. Sisi ni kati ya waasisi wa kushirikiana na serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais kuhakikisha kwamba hizo zinatekelezwa ili uchumi wa kijani na uchumi wa blue wa bahari inakuwa ni nyenzo mojawapo za kuongeza uchumi wa taifa letu la Tanzania kama taifa, lakini pia uchumi wa wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama itakupendeza, tunakuomba utukaribishe tuje ofisini kwako tuweze kuwasilisha mpango mkakati wa shirika wa miaka 5 ijayo ili uweze kuona ni maeneo yepi ambayo tumejikita, na kama itakupendeza zaidi tuweze hata kukutembeza katika maeneo ambayo tunafanya kazi hapa nchini ili tushauriane zaidi tuweze kuona ni jinsi gani juhudi zetu za uhifadhi hapa nchini kwa kushirikiana na wadau wengine zinaleta tija kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania.
TFS wanahakikisha kwamba miche ya kutosha inapatikana. Kwa kuhakikisha kwamba miche inapatikana, TFS wameandaa bustani mbili, moja ikiwa ni Ikoa ipo Chalinze Nyama na nyingine Maili Mbili, ambapo kuna uandalizi wa miche ya kutosha yenye uhakika, na miche hiyo inapatikana kwa wakati wote na ni bure. Tunatoa kwa wananchi, kwa mwananchi yote atakayehitaji miche, tunawagaia miche hiyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo yote ya Dodoma yanapata miti kwa wakati unaohitajika. Alafu pia TFS wameweka jitihada kubwa kwa kushirikiana na wadau wake wa TITISA kwamba wanapata mbegu ambazo ni nzuri zaidi kwa ajili ya kuhakikisha miche inaweza kustawi vizuri Dodoma. Na kwa jitihada nyingine zilizotoka TFS ni kuhakikisha kwamba wanahakikisha maeneo, wanatembelea maeneo yote inapopandwa miti, kuangalia magonjwa, upaliliaji unavyoendelea na kutoa madawa pale inapohitajika na kufanya ukaguzi kila inapohitajika. Wakala wa Huduma za Misitu wamejitahidi sana kwa kupanda miti. Wananchi wote tunaomba mkaribie katika bustani zetu za Maili Mbili na Ikoa kwa ajili ya kupata miche hiyo 500 iliyoko bustanini na haijapandwa, inawasubiria nyie na mnaichukua pale mnapohitaji, na tutafuatilia utunzaji huo kwa kila atakayehitaji miche hiyo. Alafu pia TFS tunaomba kuwasisitiza kwamba mtu anapochukua mche katika bustani zetu hakikisha anautunza, kwa sababu miche ile tunaikusanya kwa gharama kubwa sana, tunatumia nguvu kubwa sana. Tunashukuru sana viongozi wetu wa TFS kwa sababu wanatoa muda wao mwingi sana kuhakikisha ile miche inapatikana kwa ufasaha.
Haina tatizo lolote, miche yetu yote ni mizuri. Tunaomba mfike bustanini kuchukua miche hiyo, kuna miche 500 ipo kwa ajili yenu. Ndugu mgeni rasmi, naomba kusema kwamba tunaomba wakumbushe pia watu wetu wa Dodoma kwamba miche tunayo ya kutosha bustanini. Tunawaomba wafike wachukue miti na wapande katika maeneo yao. Ikiwa kila nyumba wakifanikiwa kupanda miche mitatu ya matunda na miwili ya kivuli, Dodoma ya kijani kweli itawezekana. Asanteni.
Vodacom tunaamini kwamba hatua za haraka zinahitajika kufanyika kwa ajili ya kukabiliana na athari za tabia nchi. Hivyo mwaka jana tuliweza kuwekeza shilingi milioni 300 katika project hii ya Kijanisha Dodoma, ambako tuliweza kupanda na kwa kushirikiana na wadau wetu WWF kupanda miche zaidi ya 70,000, kunufaisha watu zaidi ya 40,000 na ajira ambazo sio za moja kwa moja pamoja na moja kwa moja kwa watu zaidi ya 420. Vodacom ni wadau wakubwa sana wa mazingira, na ningependa kuchukua tu nafasi hii kukuhakikishia Mheshimiwa Waziri kwamba tuko mstari wa mbele, na mwaka huu tunapoenda tunasherekea sherehe zetu za kutimiza miaka 20 tokea tuanzishe huduma za Vodacom hapa nchini. Tupo na tutaendelea kuwekeza na kuwa mstari wa mbele katika kuwa mdau wa mazingira. Mazingira oe! Dodoma oe! Asante sana.